Hello wapendwa, hamjambo. Leo nataka kuweza kujifunza kuhusu gharama ya kutokuwa karibu na Mungu. Kutokuwa karibu na Mungu inamaanisha kitu gani? Kutokuwa karibu na Mungu inamaanisha kwamba uko mbali, uko mbali kabisa na Mungu. Mawazo yako na fikra zako hazipelekani na Mwenyezi Mungu. Unachofanya ama unachofikiria haipelekani na mambo ama mtazamo wa Mungu. Pendwa, ya kuweza kuelewa gharama ya kutokuwa karibu na Mungu ya maisha yaje? Kukua mbali zaidi, kuwa na maisha yako mwenyewe, unajitegemea mwenyewe, kila kitu fanyacho unafanya kulingana na mawazo yako, sio ya Mungu. Angalia saizi wana wa Israeli katika kitabu cha Second Chronicles chapter 15 verse 1 to 7. Isome vizuri polepole kwa wakati wako mzuri, but nitasoma katika kitabu cha hiyo verse 3. Verse 3 inaniambia kwamba hapo tangu zamani ama wakati wa kitambo wana wa Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, walikuwa hawana mchungaji ama kuhani wa kweli, walikuwa hawana sheria za kuonyesha kwamba wamefanya makosa. So hawakuwa, walikuwa wakiabudu sanamu, walikuwa wakifanya mambo yasiyopendeza mbele za Mungu. Wachungaji hawakuwa wenye kusema ukweli, walikuwa wanasema uongo ili waweze kufaidika katika maisha yao wenyewe. Wapendwa, kukua mbali kuna gharama, kukua mbali na Mungu kuna gharama. Walipitia shida, walipitia changamoto za hapa na pale, lakini Biblia inasema verse 4 ya kwamba walipogundua, walipomgeukia Mungu katika msiba wao na kumtafuta Mungu, aliweza kuonekana kwao. Mpendwa, ni muhimu kumkaribia Mungu, ni muhimu kumtafuta Mungu wakati ungali hai, kwa sababu unapokuwa ukizembea kumtafuta Mungu, siku zinakuja ambazo utaweza kuumia na kupitia shida na kupitia changamoto ambazo itakuwa too late kwako. Saizi nikisema Bwana asifiwe, mtaanza kuniangalia hapa mkisema kweli huyu mtu ametoka wapi? Lakini ukweli ya kwamba nchi yetu saizi inapitia shida kwa sababu tuko mbali, tuko mbali na Mungu, mawazo yetu haiko karibu na Mungu. Tena after break tuweze kuendelea, tuweze kujua shida iko wapi. Please, please, please do three things for me. Subscribe, like and share this video. Je, ni changamoto zipi ambazo wana wa Israeli waliweza kupitia walipokuwa mbali na Mungu, walipomwacha Mungu, walipogeuza maisha yao na kufanya jinsi wapendavyo? Je, ni changamoto zipi ambazo wana wa Israeli makuhani wao walipoacha na kuanza kufanya mambo ya kujinufaisha wao wenyewe, mambo ya kuwapendeza wao wenyewe bila kumtumikia Mungu? Je, ni changamoto zipi au ni shida zipi ambazo wana wa Israeli waliweza kupitia baada ya kuacha zile mafundisho au sheria au amri ya Mungu na kuweza kufanya mambo yao? In verse 4 in Second Chronicles inaambia kwamba walipomgeukia Mungu wana wa Israeli katika msiba wao na kumfuata, akaonekana kwao. Lakini kabla ya kugeuka kwa wana wa Israeli, tunapata ya kwamba mji huo haukuwa na amani. Nchi hiyo ilikuwa na vita. Yule aingiaye, yule atokaye, ilikuwa vita tupu. Ilikuwa haikaliki mji huo kwa wana wa Israeli, wala hata majirani wao, hata marafiki wao walikuwa wakaliki. Ilikuwa vita hapa na pale. Kumbe kuna gharama. Unapokuwa mbali na Mungu kuna gharama, kuna shida, kuna vitu ambazo zinafanyika katika ulimwengu huu ambapo wewe usiposimama imara, hakika utaweza kupotea.
Usiposimama na Mungu utaweza kupotea. Gharama ya kutokuwa karibu na Mungu ni mingi. Angalia saizi, kifo ni kama kawaida saizi, kuua mwenzako saizi ni kama kawaida, ni kama kuchinja kuku, ni kama kuchinja ng'ombe, ni kama kuchinja mnyama yoyote yule wa kuliwa. Hiyo ni gharama ya kutokuwa karibu na Mungu. Matusi hapa na pale ni gharama ya kutokuwa karibu na Mungu. Chuki za hapa na pale, mji kwa mji, nchi kwa nchi, marafiki, mandugu wamekea machuki, familia zikaliki. Hiyo ni gharama ya kutokuwa karibu na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba tunapokuwa tukimgeukia na kufuata jinsi apendavyo Mwokozi wetu ama Yesu wetu ama Mungu wetu, hakika tutafanya nini? Mungu ataweza kusikia na kuweza kutugeukia. Please, please, please do three things for me. Subscribe, like and share this video. Hakuna kitu kibaya kama kujua ukweli alafu ukuje ujifanye umesahau hiyo kweli. Wana wa Israeli walijua ukweli wa Mungu wao, walijua sheria za Mungu wao, sheria zile ambazo Musa aliweza kupewa, waliweza kujua. Wana wa Israeli waliweza kuelewa sauti ya Mungu. Ilipofika mahali ambapo waligeuka na kuanza kufanya vitu zao, kuanza kuabudu miungu ya majirani wao, kuanza kufanya mambo yasiyopendeza, hata makuhani wao wakaanza kuzembea kwa kazi zao. Hapo ndio Mungu aliweza kukasirika na ikawa chukizo kwa Mwokozi wetu. Mungu akakasirika, akasema ya kwamba nitawapea vita. Sasa mahali imefika ni vita, muweze kugongwa ili muweze kujua kwamba mahali mmeweza kuanguka, mahali mmeweza kuteleza. Lakini kwa uzuri pia Mungu wetu ni Mungu ambaye wana wa Israeli walipokuwa wakimuomba aliweza kuwasikia, kwa sababu amewajua, na ilikuwa the promise tangu ile enzi ya Abrahamu, ilikuwa the promise ya kwamba atawaacha, atawabariki kati ya miji zote, ataweza kuwabariki. So mibaraka ilikuwa kwa Israeli, lakini mtoto anapozembea kwa kitu lazima apate kichapo. That's why Mungu aliweza kukasirika na Israeli. So tunapata ya kwamba katika verse 7 ya Chronicle, Second Chronicle chapter 15 verse 7 ya kwamba inasema kwamba jipeni nguvu wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa ijara, itakuwa ni ijara. Unajua huyu mfalme Asa alipoingia katika ufalme, katika kuongoza wana wa Yuda, alifanya nini? Aliweza kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Achana kuna Yeroboamu walipogeuka kukaa mbali na Mungu. Mfalme Asa alipoingia kwa kuongoza wana wa Yuda, waliweza kufanya mambo jinsi Mungu apendavyo. Hata sisi pia tusipofanya mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo, tutaweza kuangamia, tutaweza kuumia. So tangia sasa tuweze kubadilika, tuweze kugeuza mioyo yetu, tuweze kumjua Mungu na kuweza kufanya jinsi Mungu apendavyo, na tutaweza kuishi maisha ya kupendeza milele na milele. Ni muhimu kabisa kusikia na kuweza kuelewa sauti ya Mungu.